Mlele Kanali mstaafu Issa Njiku ameanza kutekeleza agizo alilolitoa hivi karibuni la kuwataka wananchi waliovamia katika vyanzo vya maji kuondoka mara moja baada ya kutembelea katika vyanzo hivyo vilivyoko katika milima ya Kasansa kwenye halmashauri ya Mpimbwe, ambayo kumesababisha wavamizi wa vyanzo hivyo kuacha shughuli zao na kukimbia baada ya zoezi hilo. Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya amesema mara baada ya kufika juu ya vyanzo hivyo amebaini baadhi ya wakulima katika eneo hilo kuwa wamekuwa wakitoka katika wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa na kwenda kufanya uvamizi wa shughuli zao katika vyanzo hivyo. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Adolf Mbata.
Akizungumza katika vijiji mbalimbali kutoa onyo la kuondoka kwa wafugaji na wanaolima na kufanya shughuli ndani ya vyanzo, wengi walibeza. Sasa kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, sasa kazi tu.
Kwa hiyo chemichemi zinapoanzia za kushusha huku ndio pale wamelima catchment area yote wanalima mashamba.
Ila milimani huko kote kuko salama.
Kwa upande wenu sehemu
wanalima kwenye vyanzo vya maji.
Kwenye vyanzo vya maji.
Watoke. Tumeshakubaliana watoke katika vyanzo vya maji.
Lakini sasa ni anasema inawezekana ni watu wa
kuna
wilaya ya Nkasi.
Wilaya ya Nkasi.
Lakini kwa kwetu hapa tuhakikishe wameondoka. Sawa bwana.
Lakini chemichemi hizi ziko upande wa kwetu.
Kanali mstaafu Issa Njiku anasisitiza kwa mara nyingine na kutoa elimu kwa wananchi wa kata ya Kasansa kutovamia vyanzo hivyo.
Sasa nafikiri tumekiona chanzo cha maji cha Kasansa. Maji yanakwenda kwa ajili ya wananchi wa kata ya Kasansa na maeneo jirani. Uchafuzi wote ambao uko huko juu milimani uishe. Kuna uongozi wa kata, uongozi wa kijiji. Kama masuala yanahusiana na wilaya, basi wilaya na wilaya tutaongea ili kusudi huku pawe safi, maji yaje salama, yawafikie wananchi salama. Matengenezo yote kuanzia hapa, mabomba yote ambayo ni mabovu, mmesema kwamba mmekasimia milioni 120, yatengenezwe yawe imara. Mvua zinapokuja kute mabomba yako imara, mjengee kwa zege moja kwa moja kuanzia hapa mpaka chini, mpaka kwenye DPs wanazoanza kupatia wananchi maji. Sasa hilo litekelezwe haraka. Tumepita leo, tutapita tena kuja kuangalia kwamba maagizo yametekelezwa.
Mmoja wa viongozi wa kijiji cha Kasansa naye akatoa ujumbe kwa wananchi wake.
Chanzo cha maji kinapotokea, kuna shughuli za kilimo, kuna shughuli za ufugaji na watu wanaishi na kufanya shughuli za kiuchumi. Hilo jambo halikubaliki, halikubaliki katika masuala ya usafi wa mazingira. Sawa jamani? Vyanzo vya maji tunatakiwa kuvilinda. Panapokosekana maji, kuna matatizo makubwa sana ambayo yanatokea kwenye jamii.
Kutoka hapa halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.